Yes, karibu. Hii hapa ni The Gossip Table. Mimi naitwa Double 13.
It's a girl Sammy babe.
Naam, karibu mwanafamilia, mwana gossip, karibu sana mwana 69 Media.
Yeah.
Hope so uko vizuri na tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa mwanafamilia kabisa wa nini?
Alama ya kengele. Wa 69 Media.
Uko vizuri?
Mi niko good.
Uko poa kabisa? Na kuona maua maua fulani vintage nini amazing sana.
Unyama umekaa mahala pake. Hatari. Umeona eh? Watoto wa Kinyamwezi.
A vintage fulani nini. So mbaya kwa unatisha kwa watu wakikuona sema yes, this is the woman.
Sio mbaya eh? Kuna wakati pia unaambiwa umaridadi unaficha umaskini.
Kabisa kabisa na glasses nini.
Hela una na kupendeza pia usipendeze ndugu yangu.
Inakuwa so vizuri.
Glasses zimekaa.
Bwana karibu mwana gossip, hii hapa ni The Gossip Table. Hope so tayari wewe ni mwanafamilia kabisa. Na leo tuna nini leo Sami?
Leo ni mwendo wa nyanya kitunguu. Kitenesi. Nding.
Kitenesi tena? Na nini na nyanya?
Na nyanya. Leo ni mwendo wa nyanya. Ushai kuchukua nyanya, unajua anjali wewe?
Anjali. Hiyo naijua hiyo.
Unajua
Oh, kimix hizo nakuwa
Unazijua zile ishara za mapenzi?
Ishara mapenzi wanaita ishara ya mapenzi mama.
Unajua kuna ishara fulani za mapenzi, kuna kuweka hivi. Ni mwendo wa tishu tu.
Ya, nani, na, mwezi bora yote tisa tu.
Moja jaza peke.
Hauna kitambaa hapo chenye rangi nyeupe?
Kitambaa. Mimi nina tishu tu au nikachukua tishu?
Ya rangi nyeupe au acha basi, haina shida.
Niache tu. Haina shida.
Ule wimbo ni balaa.
Ule wimbo mzuri.
Ule wimbo ule ni mzuri sana.
Mzuri.
Alafu
Wewe na chako kimekaa kama nini? Kichwa chako.
Kichwa changu mimi kimekaa kama box au tofali.
Ushawahi kuona kimekaa kama nini? Kama box hivi. Kuna watu wana vichwa vitenesi sasa.
Vitenesi.
Sasa bwana, sisi tusizunguke sana. Kuna kodi tumekutana nayo bwana.
Nipe kodi, nipe kodi, nipe kodi.
Kodi matata hatari. Weekend ilikuwa ya moto.
Inasemaje hiyo? We.
Kuna watu bwana wameibiana. Wameibiana vipenzi vya roho.
Wameibiana? Hayo ni matukio ambayo kwenye nchi yetu hii ni
Mimi nashangaa tulikubaliana lakini wewe ndio tulikubaliana.
Wewe twende kwanza.
Kama vile yani pasi fulani ndefu kaya pakome.
Wewe twende. Wewe itoe kodi kwanza, itoe kodi, itoe kodi.
Niitoe kama ilivyo.
Itoe alafu mimi nitajaribu ku Wewe itoe.
Ila ina mafumbo. Mimi naitoa.
Itoe kodi.
Bwana, mwana gossip mwenzetu, mimi naomba kuwasilisha kodi hii kutoka kwa Juma Lokole.
Okay. Inasemaje hiyo?
Kichwa cha habari kinasema chakula cha ubongo.
Chakula cha ubongo.
Unaambiwa bwana wambea leo ukisikia kuku ila jamani maneno ya Juma eti kuku ajambia karanga. Ndio hapa sasa. Kwani niwaulize dada zangu, hivi ukitengeneza mwili na akili zenu huwa zinahama? Nani katengeneza mwili? Nyanya. Au zinakuwa kama udongo mfinyanzi?
Nyanya.
Si nyanya? Nyanya. Nyanya kaamua apite na kijana Anjali.
Naam.
Unaambiwa nyanya hataki kucheka na kima, anakaba mpaka penati. Na pochi anabebewa siku hizi.
Nyanya huyo.
Chezea Uturuki wewe au Mloganzila ile.
Twende huyo nyanya huyo.
Naendelea. Kumbe yule dada wa ishara ya mapenzi na kaka Anjali waliachana kitambo. Sema kaka anaombwa karatasi mpaka leo ataki kutoa. Wote wamefuta picha zao za upendo na kaka Anjali kaamua kwenda kwa nyanya kuishi naye kinyumba.
Ndio.
Lakini sasa dada ishara ya mapenzi na yeye kapata bosi mkubwa sana. Ndio maana dada anavimba, mapigo yake si mnayajua, lakini ni tajiri haswa, ana pesa.
Sawa.
Story inaendelea.
Twende.
Nyanya atampa nini kaka Anjali? Maana nyanya mpaka apige simu kwa kichwa kitenesi ndio mzigo utoke. Dada ishara ya mapenzi kampigia simu nyanya na kumwambia naomba ongea na kaka Anjali anipe karatasi zangu niwe huru. Nyanya akasema sawa, namwambia wala hakukataa kabisa kama anatoka naye. Alikubali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo tuna nyanya, tuna dada ishara ya mapenzi, tuna Anjali na tuna kichwa kitenesi.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapo season ina washiriki hawa wanne wako kambini.
Wanne. Sawa.
Twende kwako director.
Haya, hakuna shida. Napiga action.
Script writer mimi script writer tu nimewasilisha.
Stand by. Napiga stand by and action.
Kama namuona main character kule Mawala the Vision.
Anatulia sasa.
Ametulia huyu ndiye noma.
Sasa tuanze kufanya uchambuzi.
Uchambuzi wa kina.
Let me be Ambangile in this.
Sina kwa Mbangile kwenye uchambuzi.
Mbangile.
Uchambuzi mpira kule.
Ndio mtu Basi mimi acha niwe salama.
Salama Ngale.
Twende kazi.
Unajua kwenye sina sauti yake. Okay.
Naipenda sauti ya Salama basi.
Twende hivi. Nyanya ni Kiswahili unajua fasaha cha bibi.
Ni bibi, yes.
Ni nyanya. Kwa hiyo nyanya katumika kwa ni bibi.
Yeah.
Ni bibi yake nani? Okay, tuangalie. Huyo nyanya kwenye moja ya sehemu ambazo nimepita, nikazikuta hizo kodi zimekuwa open za moto, Taarifa ikasema hivi, huyo nyanya ni mama yake na mke wa mcheza mpira.
yes, za moto moto, hazijapoa. Mchezaji wa wapi huyo?
Wa Wydad ambaye alicheza Yanga hapa.
Ambaye alicheza Yanga.
Ambaye kichwani kwake anaweka bridge.
Ndio kitenesi.
Ndio kichwa kitenesi sasa. Tunaenda hivyo.
Twende.
Kichwa chake kilivyokaa. Mfumo wa nini?
Wa kitenesi.
Na pili bridge ambayo anaiweka rangi ya nini?
Na ile hapa.
Kwa hiyo ndio kichwa kitenesi.
Kwa mchezaji wa Wydad ndio kitenesi.
No, ndio kichwa kitenesi.
Tumeshamaliza washiriki wawili wa movie,
Kwa hiyo sasa bado nyanya, maana nyanya ndio mama yake na yani mkwewe kichwa kitenesi ndio nyanya.
Ndio kwa anakuombaga pesa.
Mama yake
Sina Hamisa?
Mama yake Hamisa Mobetto. Bora ulivyosema.
Hebu tuifungue tu kodi.
Mama yake Hamisa Mobetto ndio nyanya.
Ndio nyanya tunayemzungumzia hapa.
Kichwa kitenesi ambaye anatoa misaada kwa mama Mobeto
ndio Aziz Ki ambaye ndio bwana harusi.
Ndio bwana harusi ambaye kamuoa
Hamisa Mobetto, mama Dylan.
Kwa hiyo mama Mobeto pesa ya kutumia kwa huyo jamaa Anjali.
Anjali ambaye ndio
ndio ambaye mwanaume alikuwa na mwanamke wake ambaye ni ishara ya mapenzi. Sasa ishara ya mapenzi, Huyo ni Jessica Kikumbi.
ishara ya mapenzi ni nani? Yule mnaniliwa Sinza na Tabata.
Ndio yule ambaye ishara ya mapenzi ya Sinza Tabata na Mbagala.
na Tabata. Na Mbagala. Kumbe Mbagala pia ipo. Basi yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ni watu ambao anavimba.
Anavimba sana. Sasa yule alikuwa na mwanaume wake ambaye ndo Anjali. Anjali na sifa ya utamu.
Mimi nilikwambia na sukari ile nyeusi ile. Hatari inatoka Tanga ile ujue.
Sasa ile sukari ile. Ile Ndio sukari ya.
Sukari ya nyanya. Unajua ni kweli nyanya na sukari vina ushirikiano. Ukitaka kutengeneza ngozi ya uso, nyanya na sukari vina ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo ndio maana Vimemechi.
inakuwa laini. Sasa ile sukari ule utamu ulikuwa kwa Jessica. Alikuwa ni mumewe na Jessica.
Ishara ya mapenzi.
Walioana kabisa mke.
Mimi ndo nimekuelewa sasa hivi. Nainua mkono mama.
Kitambaa cheupe.
Ishara ya ila hizi kodi. Umejua kuzifungua.
Yote ni visa tu. Ua langu la moyo.
Mama zimo, mama Zimo
Wako nasema kabisa chungulia. Chungulia hivi. Hatari sana.
No.
Mungu amrehemu sana yule mzee.
Amin.
Alikuwa anajua sana. So kodi ndio hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo alikuwa Jessica Kikumbi na huyo jamaa ni mke na mume.
Okay. Washaachana.
Tuseme wametengana kwa sababu kwenye ndoa yao sema kuna divorce paper, masuala ya divorce papers na nini lazima yasainiwe ndio watu waachane kabisa. Kwa hiyo wametengana.
Okay. Na zile oga zinachelewa zile. Si ndoa ya Kikristo?
Yeah.
Talaka zinachelewa
Divorce papers na nini. Kwa hiyo baada ya wao kutengana, yule jamaa akaenda kwenye mahusiano na mama yake Hamisa Mobetto. Ambaye mama taarifa zake ni kwamba ziko wazi, alienda kutengeneza mazingira fulani. Au umesahau?
Naelewa sasa hivi amekuwa mtoto mbichi, yani ametoka kwenye ule ustina kitu kule, sasa hivi kaingia kwenye 2000.
Na najua mama alitengeneza
Alitengeneza.
Alitengeneza namna gani?
Alipungua. Kuna kipindi alisema sema anaumwa sio na nini, ila ikasemekana kwamba ameenda kupunguza kidogo.
Alipunguza ndo akafanya.
Kwa hiyo na yeye kachezea mle mle kwa mtoto.
Yeye
itakuwa walienda wote. Si hata nini katengeneza naye.
Hiyo ya wote hiyo inawezekana kwa sababu mama na mtoto ni hivi.
Si unajua kama ile mmeenda saluni na msindikiza mtu saluni anakuambia basi na tengeneza hata kucha. Kwa hiyo
hicho sasa kitokea. Kwa hiyo mama naye katengeneza maputo pale yameongezeka.
Mwili umekaa vizuri.
Umekaa vizuri. Kwa sasa baada ya mama kujiboost, kuna kauli moja alishai kufuatilia kwenye interview, alishai kuuliza kuhusu yeye kutembea na vijana wadogo.
Yes.
Alizungumza hicho kitu akasema kama mwanaume yani yeye katika maisha yao kwenye familia yake Ni kawaida. Kama inawezekana mtu kakupenda hata kama ana umri mdogo basi ni sawa. Muhimu tu yeye ajiheshimu, uwe naye kwenye mahusiano. Alisha kutamka hilo neno yule mama, nikasema kumbe. Sasa nikaunganisha doti ile pale na ya sasa hivi, nikaona kumbe kinachoongeleka ni cha ukweli. Na taarifa inasemekana baada ya Jessica kutengana na huyu mwanaume, huyu mwanaume akawa na date na Mama Mobeto. Jessica akajipata kwa nani? Kwa Kibosile.
Sponsor fulani hivi amazing.
Sponsor ambaye ana hela, ana fedha. Sasa unajua Jessica mwenyewe ana hela.
We.
Plus na huyo Kibosile mwenye hela. Kwa hiyo hela Pro Max.
Hela zinakuwa hela Pro Max.
Hela Pro Max. Sasa huku Jessica ili aendelee kuwa na mwanaume wake wawe huru na mahusiano, ndio akaomba karatasi. Hizo karatasi ni divorce papers, karatasi za kusitisha ile ndoa, divorce papers. Kwa hiyo mwanamke anamwambia mwanaume nitumie karatasi hizo tusaini, kila mtu afanye mambo yake. Mwanaume bado anabisha. Inavyoonekana mwanaume anataka, na ni mtu ambaye
Bado anataka upande ule. Sasa siku ule maokoto. Sasa huku mpaka nyanya akaombe kwa kichwa kitenesi saa ngapi hela ije?
kwa hiyo huku nyanya akishiwa fedha anampigia simu Aziz Ki kutoka all the way kutoka Morocco, bwana hebu nitumie muamala hapo mkwe wangu.
Awe.
Sasa akitumiwa ndio fedha anaipeleka kwa huyo jamaa mtamu mtamu. Kodi imefunguka bado?
Sasa kodi imefunguka. Nilikuwa napita pitia comment hapa bwana. Mpaka mimi nikutana na comment kama ya Jessica mwenyewe ka comment hapa.
Jessica hana baya.
Ka comment kaandika tu da afa akacheka.
Kacheka. Kacheka. Taarifa uzuri ni mtu ambaye anafuatilia mitandao. Kwa hiyo taarifa imetoka na yeye kacheka. Alafu sasa hajatagiwa, yaani hamna lomtagi.
Hamna alimtagi ya.
Hakuna lomtagi, lakini yeye mwenyewe tu kafurahi, kaona jamani kweli kuna vitu unavifanya chumbani kama kuna CCTV camera watu wanakuangalia hivi. Yaani from nowhere tu taarifa inawafikia watu.
Sasa ngoja niweke hii nini ile. Kodi imefunguka. Kwa hiyo kodi ndio hiyo kwa mtu ambaye alikuwa haelewi.
Ndio.
Sawa, hapa tumemzungumzia nyanya. Lakini nyanya naye si angetulia tu.
Atulie vipi?
Si kuna wale kwani kuna wale wakuendana naye. Au baada ya kupungua unabadilisha na nanili.
Wewe, yani wewe ulimi unafanya kazi uko lazi kula mbilimbi mbovu wakati mbilimbi zima zipo. Unakula nzima ambayo imetoka mtini, iko vizuri fresh. Ukale mbovu iliweje?
Wewe ukishuka pale chini.
Hakuna, mimi ndo nakwambia.
Shuka pale chini shauri yako.
Mimi ndo nakwambia kuna tofauti sana lambalamba za mia na burukuni.
Kodi nyingine hiyo.
Ndo nakupa hiyo, hiyo nakupa.
Tofauti si zipo.
Tofauti.
Unajua balkoni ina utamu fulani umezidi, alafu kuna maziwa.
Alafu zinatiwa rangi na sukari.
Lamba lamba zingine kuta tu kuna maji na rangi na sukari. Sasa ile sukari ya kwenye balkoni ni anjari.
Sasa kuna tofauti. Ndio utamu uliozidi. KK, unajua sukari ya KK unaitia kidogo tu kwenye chai imekolea.
Ile kwa nyeupe ile. KK sukari, KK sukari.
Sasa ile ukitia tu shughuli imeisha. Sasa huwezi kufananisha vitu. Kuna vitu, yaani kuna watu, subiri sana nikwambie, kuna watu mimi nakupa kodi, kuna watu wakati Mungu anawaumba wanaume kuna utamu ulibaki. Akawatupia watu, yani kuna watu tu yani wana vitu vyao kama mimi. Yani kuna vitu tu Mungu anakutupia vitu extra.
Shida kibao.
Ukishapewa vile vitu extra unakuta hakuna, iko wazi vile vitu extra ukipewa na Mungu.
Jipe moyo. Kujipa moyo inaruhusiwa. Mtu akikuona hivi anasema huyu bonge la bwana.
Of course niko hivyo, kwa hiyo inabidi
Asema wewe bonge la bwana, wewe gentleman. Yaani haijalishi unazo au huna.
gentleman.
Wewe yani mtu hawezi kujua kwanza. Eti hapo ajua kama hapo hujala au umekula ni ngumu.
Sasa hao hajui, lakini wanaona muda wote niko ni ngumu sana.
Yaani kwenda kafungue kodi, ni ngumu. Wewe mwenyewe mfungua kodi. Kwa hivyo sasa mimi najifikiria kitu kingine hapa adabu. Kwa hiyo sasa hivi hawa huyu Ishara ya Mapenzi na nyanya kwa wao hawana bifu, wanazungumza vizuri tu.
Wanaongea tu vizuri. Sasa ndio maana taarifa inasema kwamba
Uzuri ni kwamba mimi ninachokipenda ni kwamba unajua hawa ni hata ni anaelekea kwenye unyanya kidogo kwa mbali, anasogea sogea.
nani?
Ishara ya Mapenzi.
Na bado.
Sawa, naelewa, lakini huwezi kumlinganisha na hawa ndugu zetu hawa wa 94 95 hawa.
Bado.
Huwezi kulinganisha nyanya na hawa kina Gift Stanford.
Hivi ushamuona vizuri Ishara ya Mapenzi?
Nishai kumuona, lakini huwezi kumlinganisha umri na Hamisa labda kwa mfano. Ndio maana nakwambiaje hata mabifu yao yanaenda kiutu uzima zaidi, yani kwa kutumia akili. Bwana, mimi sina shida na nyie. Ongea na mtu. Lakini ingekuwa zile za wenzetu zile, tungeona michambo huko, yani ni kutupia na michambo tu huko mitandaoni.
Unajua mtu mwenye hela pia afoki.
Mimi kauli yangu ile tunyanya naye atulia, atulia leo wajukuu.
Mtu mwenye hela afoki. Ukiona mtu mwenye hela hapo anafokea.
Tayari ushakuwa mama mkwe. Kumbe ndio maana sawa.
Sasa hivi naanza kujiuliza mengi. Kumbe ndio maana ndugu yetu naye alishindwa mengi.
Yupi?
Wa uchafuni. Alishindwa mengi kwa kweli. Alishindwa, yani alishindwa ile akiangalia ile familia ina mambo mengi.
Familia ina vitu vingi sana. Kwanza
ndio maana nakwambia kuna wakati pia hata sisi mabinti kuna wakati tunapotezaga bahati za kuolewa. Mtu akiangalia tu familia yako imekaje. Unajua kuna wanaume wengine anaangalia kwanza familia, anaangalia tabia za mama na za baba, za mashangazi na wajomba, ndio anakuja kuoa. Kuna watu wengine wakurupuka. Sasa kiangalia mama, bora hata binti, anasema hamna kitu, mtihani. Kumbe ndio maana ndugu yetu Mwambinwa alishindwa vingi. Tusikae tukamlaumu sana, tukamtupia lawama eti vipi. Kumbe saa zingine nyanya kazingua akasababisha hata sasa nyanya naye atulie, Mkweo mwenyewe anachezea timu kubwa huko. Sasa tulia na wewe nyanya.
Tatuliaje? Hapo huwezi kutoa. Yaani kuna mtu.
Ila mimi ndio ningekuwa ndio mtoa misaada nisingetoa. Siwezi mimi kutoa misaada enda akapewa anjali. Ya nini sasa?
Kuna watu wana hulka na kasumba ya kifamilia. Yaani kama mtu ambaye anaweza kutembea na kijana mdogo. Mimi sikufichi, mtu anaweza kutembea na kijana mdogo, hawezi kutulia.
Bora hata mama yetu, mama yake na fulani, at least alichukua hata wa kuendelea naye kidogo.
Mama yake na nani?
Uchafuni.
Uchafuni. Sasa yule si mzee mwenzie yule.
Si ndio maana nasema sasa ndio inatakiwa sanyanya na yeye aone wenzake wanafanya nini.
Bora angalie mtu ambaye kidogo at least yani muonekano akikaa.
At least Hiyo hauwezi kuweka nini, huwezi kuweka kauli kwenye midomo ya watu. Huwezi kwanza kusema kwa lipi sasa.
Hata ndevu zake zina mvimvi kidogo sana. Mtu mzima mwenzie Lakini mtu ambaye kijana kabisa anafanya mazoezi kwa denzo unasema
Mtu mzima mwenzie. labda kwa sababu mtu ametaka kubebea pochi. Saa zingine pochi ni nzito zinachosha mpaka upate mtu wa kubebea.
Ila vijana tunapenda kujiongeza.
Unajua kwenye mahusiano yako pia kuna machawa. Kwenye mahusiano kuna chawa.
Vijana tunapenda sana kujiongeza siku hizi sana.
Vijana wengi sasa hivi ni machawa, hamjui tu. Sasa hivi kwenye mahusiano na kina nyanya.
Machawa mahusiano.
Yaani ukimwona kijana kaenda kwenda kuanzisha mahusiano na nyanya, huyo ni chawa wa nyanya.
Huyo ni parasite.
Utabeba zako pochi, utamfuta jasho kidogo.
Unakuwa parasite.
Ila sasa ukubali tu kufungiwa.
Kawaida.
Kuna wakati kutoka mpaka atoke nyanya ndio unatoka naye.
Alafu na siku hizi wanataka kuitwa mamama.
Unless otherwise
Yaani wewe mwanaume umuite, yaani ni mwanamke wako kwa kuzidi umri, lakini anataka umuite mama. Ni mimi nani we mama? Anakuchapa 20,000. Mimi nani we mama 40? Mimi nani we mama 50?
Lakini sio mbaya, mbona kina sponsor sio tunaitaga papa? Papa, daddy.
Papa. Don't papa me, don't papa me.
Daddy.
Wala gossip.
Ogopa sana pia kwenye simu ya mwanamke wako kukuta namba ziko mbili zimeseviwa daddy. Hapo kuna daddy baba yake na kuna daddy sponsor.
Dadi mwingine ambaye sponsor.
Of course. Hiyo chukua.
Tuandikie maoni yako hapo kwenye channel yetu ya YouTube kupitia hii mada ambayo tumekuletea mezani siku ya leo kumuhusu nyanya, kichwa kitenesi, ishara ya mapenzi, anjali.
Yes. Anjali.
Vyote una nafasi ya kuandika maoni yako. Je, kodi imefunguka kwako au bado unahisi kuna sehemu kodi bado haijakaa sawa kama inakuchanganya? Tuambie kwenye maoni yako hapo. Lakini pia nakukomentisha zaidi kama umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuwa family member wa 69Mediatz. Sasa tunawaambiaje leo? Kacheka.
Nyenye na sukari vinanoga. Lakini unaambiwa utamu wa balcony zaidi ya nini?
Ile lambalamba ya 100.
Sawa, tumalize tu hivyo.
Tuna sign out.
Vipini pia vina kazi yake.